Yes, habari habari ndugu mpenzi mtazamaji wa NAMARECHE TV. Kama kawaida uko na mimi mwalimu wa vicoba, na kama kawaida yangu mimi huwa napenda kuzungumza na wana vicoba ama na wana vicoba wenzangu au wana vikundi. Ngoja nikwambie, ulio kwenye vicoba na hata ambaye haupo kwenye vicoba, hakuna kitu kizuri katika maisha kama kuingia kwenye vicoba ukiwa na malengo yako. Kuwa na malengo nikiwa na maana ya kwamba ni vizuri ukaingia katika kikundi cha vicoba ukiwa unaamini kwamba nataka labda nifungue biashara, ama unaingia katika kikundi cha vicoba ukiwa una maana ya kwamba naingia kwenye kikundi hiki, nataka mwisho wa siku nikivunja nichukue mzigo wangu nikanunue kiwanja. Naingia kwenye kikundi hiki cha vicoba, nataka kubusti biashara yangu niliyokuwa nayo. Hakikisha unapotaka kuingia katika kikundi cha vicoba, kwanza uwe na malengo. Jiwekee malengo kabla hujaingia. Ni vizuri ukiingia katika kikundi ukiwa na malengo, basi hata namna utakavyokuwa unanunua hisa ama unawekeza zile fedha zako katika kikundi, utakuwa unawekeza kimalengo malengo. Hautakopa bila ya malengo, kwa sababu unajua kabisa nimeingia katika hiki kikundi, lengo na madhumuni, mwisho wa siku nitakopa nikabusti biashara yangu, au nitachukua fedha nikaanzishe biashara, nitachukua fedha labda nikajenge nyumba yangu, nitachukua fedha nikanunue kiwanja. Kwa maana yake kuna wakati unafika katika kikundi, fedha ule wakati wa kukopeshana fedha zinakuwa ni nyingi. Kama hauna malengo, unaweza ukajikuta unakopa pesa pasipokuwa na malengo, kwa sababu fedha zipo. Kuta kikundi kwa siku watu wamekusanya milioni 2, unaangalia humu na humu, unajikuta ah, sasa nikichukua 500,000 hapa itakuwaje? Ndugu yangu, ingia kwenye kikundi ukiwa na malengo kwamba naingia kwa sababu ya lengo fulani. Kwa ndugu yangu ama ndugu zangu wana vicoba, tujitahidi sana tunapoingia kwenye vikundi tuwe na malengo mahususi kwamba mimi naamini naingia hapa kwa lengo, nataka nikamilishe jambo fulani. Hicho ni kitu cha msingi sana sana sana. Usiingie kwenye kikundi kama hauna malengo. Ndio hao watu ambao unawasikia leo yupo kwenye vicoba, kesho anaenda siku kwenye mikopo gani? Siku, hawa hawana malengo. Ingia kwenye kikundi ukiwa na malengo.